Karibu kupitia YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu taarifa zote ambazo tunakuleteeni kupitia YouTube channel yetu. Na hii ni kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2025, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza lilitoa taarifa ya kuanza uchunguzi na kuwasaka watu waliohusika na mauaji ya kijana mmoja jinsia ya kiume ambaye wakati huo hakuweza kutambuliwa jina wala anwani ya makazi yake, ambaye alikutwa akiwa ameuawa huku kiwiliwili chake kikiwa kimetenganishwa na kichwa chake kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali, yani panga, na kiwiliwili hicho kutelekezwa huko mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, kando ya barabara ya Luchelele. Kichwa cha mwili huo hakikujulikana kwa wakati huo kilipo na sababu za mauaji hayo ya kikatili hazikufahamika. Kupitia taarifa hiyo, jeshi la polisi lilianza msako mkali wa kuwasaka wauaji na kutafuta kichwa kilichotenganishwa na kiwiliwili sambamba na kujua chanzo cha tukio hilo la mauaji. Pia wananchi walitakiwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi wakati wa ufuatiliaji wa tukio hilo. Baada ya ufuatiliaji wa kina, kijana huyo aliweza kutambuliwa kuwa ni Dickson Madaraka Yusuf mwenye umri wa miaka 24, dereva bodaboda na mkazi wa mtaa wa Shadi, kata ya Luchelele. Kupitia msako mkali uliokuwa unaendelea, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni Oscar Emmanuel miaka 20, mkulima mkazi wa mtaa wa Shadi, kata ya Luchelele, na Edwin Petrol Bunjuel miaka 22, mkulima mkazi wa Shadi, kata ya Luchelele. Na baada ya mahojiano walikiri kuhusika na mauaji ya kijana huyo na kusaidia jeshi la polisi kuonesha mahali walipoficha kichwa chake pamoja na mali nyingine za marehemu ambazo ni pikipiki yenye namba za usajili MC 715 ENN aina ya TVS rangi nyeusi na simu ya mkononi aina ya Infinix Hot 10, mali za marehemu walizokuwa wamepora kutoka kwa marehemu kabla na baada ya kutekeleza mauaji hayo. Aidha, baada ya mahojiano ya kina, imethibitika kuwa chanzo cha mauaji ya Dickson Madaraka Yusuf ni wivu wa kimapenzi kwa watuhumiwa kumtuhumu marehemu Emmanuel aitwaye Neema Joseph Marwa mwenye miaka 17, mkulima na mkazi wa mtaa wa Shadi, kata ya Luchelele. Wakati watuhumiwa wanaonesha mali za marehemu Dickson Madaraka Yusuf ndani ya msitu huo wa Nsumba, lilijitokeza kundi la wananchi waliopata taarifa ya watuhumiwa hao. Askari walijitahidi kuzuia wananchi wasiwashambulie watuhumiwa huku wakiepusha kutokea kwa madhara makubwa endapo wangetumia nguvu kubwa ya silaha za moto walizokuwa nazo, kwani wangeweza kuleta madhara makubwa kwa watu wengi waliokuwa wamekusanyika na kufuatilia tukio hilo. Katika purukushani hizo, watuhumiwa wote wawili waliuawa na wananchi wenye hasira na walijichukulia sheria mikononi, na askari wetu wawili walijeruhiwa na kukimbizwa hospitalini kwa matibabu. Miili ya marehemu hao imehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kilichopo hospitali ya Kanda Bugando kwa ajili ya kutambuliwa na kufanyiwa uchunguzi. Kichwa cha marehemu Dickson Madaraka Yusufu pia kimehifadhiwa chumba cha kuhifadhia maiti kilichopo hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya uchunguzi na utambuzi. Mali za marehemu zikiwemo pikipiki MC 715 ENN Aina ya TVS rangi nyeusi na simu ya mkononi aina ya Infinix 10 vimepatikana na tunaendelea na taratibu za kisheria. Chanzo cha tukio hili ni wananchi kujichukulia sheria mkononi. Jeshi la polisi linawasaka wahalifu waliojichukulia sheria mkononi kwa kuwaua watuhumiwa wa tukio la mauaji ya Dickson Mdaraka Yusuf na kuwajeruhi askari wawili ili waweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Aidha, tunatoa onyo kali na hatutasita kuchukua hatua kali za kisheria kwa watu wanaojihusisha na vitendo vya kujichukulia sheria mkononi, ikiwemo kuwaadhibu na hata kuwaua watu wanaotuhumiwa kutenda makosa badala ya kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Hii imetolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu ili uendelee kupata taarifa kamili kwa wakati sahihi.